Hello, naitwa MC Panga. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha, lakini pia kwa namna ambavyo anaendelea kunibariki katika kazi yangu. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya zawadi hiyo na neema nyingi ambazo anaendelea kunikirimia. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru
No one has ever loved
wateja wangu wote wanaoendelea kusapoti ofisi yangu ndani ya wilaya Karatu na Tanzania kwa ujumla, sehemu mbalimbali, maeneo tofauti. Nawashukuru sana kwa kuendelea kwa sapoti kwenye ofisi yangu ya MC Panga Music Sound, na pia niwashukuru sana ndugu jamaa na marafiki wale ambao wamekuwa sapoti, lakini zaidi niwashukuru sana wale ambao wameniwezesha na kunikulea kipaji changu cha UMC, kunitoa kijijini na kunifikisha mjini na kuendelea kupambana kuonyesha juhudi katika kipaji changu.
his Father in heaven. Always.
Nichukue nafasi hii kuwatakia herini ya sikukuu ya Christmas pamoja na sikukuu ya mwaka mpya.
You guys remember that Jesus
Mwenyezi Mungu akapate kuwavusha wote kuelekea mwaka 2026. Tunapomaliza mwaka huu wa 2025 na kwenda kuanza mwaka mpya, ujumbe wangu kwako wewe ambaye unanisikiliza, naomba nikwambie mambo machache ambayo ukianza mwaka 2026 uweze kuyazingatia ili basi uweze kufanikiwa katika kile ambacho unakitamani. Maamuzi yako ndio yanaweza kuamua kesho yako. Kuna mtu aliniambia hapo ulipo na namna ulivyo ni matokeo ya maamuzi uliyoyachagua, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Na wakati mwingine ni maamuzi fulani fulani madogo madogo sana ndiyo yanakuwa yametufikisha hapa tulipo leo. Wataalamu wanasema kwa kawaida mwanadamu hufanya maamuzi zaidi ya 35,000 kwa siku moja. Maamuzi mengi hufanya pasipo kujua avae nini, aende wapi, muda gani, aangalie simu, aseme sentensi gani. Kwa hiyo anakuwa na maamuzi juu ya maamuzi kwa siku moja. Sasa maamuzi ya kujirudia rudia mara kadhaa yanakuwa tabia ya mtu, anaanza kufanya automatic, anaanza hatumii nguvu, na ndiyo maana wewe hauteseki kuvaa viatu, kusugua meno na vingine vingi ambavyo tayari ni kama umevizoea, vimekuwa sehemu ya utaratibu wako kila siku. Na mara nyingi ubongo wetu haujui kuchagua tabia ipi inasaidia na tabia ipi ni hatari kwetu. Yenyewe hutenda kulingana na kitu ulichokirudia rudia mara nyingi.
So that he could
Hakuna mtu aliyefika mahali fulani bila maamuzi.
show us
Ndio Maamuzi ndiyo yaliyotufikisha hapa tulipo.
Father in heaven.
Makampuni makubwa haya unayoyaona leo ya biashara, makampuni kadhaa kadhaa bila kuyataja majina, zinaona magari yote tunazoziona
So that you will
ni maamuzi yalifanywa na mtu mmoja aliyejua nguvu ya maamuzi. Mafanikio yote ya kihistoria ambayo yaligunduliwa zote na ngome kubwa zilizowahi kujengwa zilitoka kwenye kitu kidogo ambacho kinaitwa maamuzi. Maamuzi ya kuamua kusimama wakati